Anyway, manze, alafu Madagascar so wamekanukisha.
Yeah, Gen Z pia huko wamechachisha. Nimecheki wako na hiyo slogan ya wanasema we don't want to we want to live, we don't want to survive.
Yeah, you want to live, you don't want to survive.
Yeah.
But then that makes sense. Juu countries mingi tuna survive tu.
So yeah, definitely 100% we just there like hiyo siku ikiisha, najua kuna ile like hatufai kuwa tunaishi hiyo design like we just working tupate food ya hiyo siku.
Not to live.
Kesho amka ukatafute.
Tena nienda nikatafute daily daily.
Yeah, tunafaa at least kuwa unajua some things are sorted so easily unacheki.
But then unakuwa una burden kubwa sana.
Eh,
Kuna zile vitu najua hizi already ziko sorted.
ziko sorted na sio like unacheki huku vile the basic commodities like foods ziko very affordable.
Hapa ndipo mimi nafaa kucheza.
Yeah, huku like ukilala njaa huku ni kujitakia.
Una watch wait wewe. Sasa hapo Gen Z kitu I think last week waliamua ni aje?
Last week.
Kuna outrage ya stima na maji.
Yeah. Kenya Power yao, okay. Hiyo supply ya power huko KPLC ya kwao.
KPLC. Aha.
Kuna vile pia wanawacheza vile pia mtaa hutufanya.
Ilikuwa inacheza. Na maji the same thing. Juu huwezi kuwa until since then stima upote kila saa.
By the way, story ya tokens ilifika wapi?
Randomly. Sijui ala zilikuwa imekuwa zitoe tokens ziko.
Kuna time wase walikuwa wanalia sema
Oh, bei. I think imekuwa ikianguka kidogo. I think kuna mahali nilicheck.
Dao, last time nilikuwa mtaa kubuy tokens, sijui dao ilikuwa tokens ngapi? Maana una feed meter leo, kesho unasikia inalia kesha.
Tena akatoa sauti. So hawa si vile walitokea kwa rodi, initially ilikuwa ni stima na maji.
Yeah,
But sasa ikakuwa accountability.
yeah.
Kuna vile mko pia nyinyi mkitucheza, tunataka change.
So exactly.
So within that one week wase kama 22 wamemadwa
Yeah, juu ya confrontations na makarao eh?
na polisi. So UN imetoa report ikasema wase kama 22 wamemadwa na wase kaa so wako critical injured. Nacheki. So wanasema wanaenda against human rights.
Wamepigwa.
Hiyo stuff yenye pia si hutolewa against human rights nini nini. So na vile inaendelea, president ikabidi inataka kufanya nini government? Kudismiss everyone.
Kudevolve.
Unaona?
Kudissolve.
Kudissolve, akadissolve the government.
Yeah, kudissolve the government. Government ni the cabinet.
Kuna macabinet na prime cabinet.
Yeah.
Yeah, so akaidissolve.
Yeah. Na I think pia amepiga apology hapo, right?
Yeah, na akapiga apology hapo nchi. Lakini unajua huyu msee amekuwa president since 2009. So kuna vile pia inamwangukia for the last 10, 15 years. Na huyo jamaa atoke sasa.
Nimecheki nikicheki hiyo story cause as per their constitution which was
Enacted.
implemented the year 2010. I think kama yetu.
Yeah, inaitangwa enacted. The constitution was enacted.
Yeah.
Kizungu mtu wangu.
Yeah, umeongea word ya kizungu for once.
Yeye imetoka wapi? Eti enacted.
So ilikuwa president atakuwa ataserve two terms.
Aha.
Okay, so 5 years of which you can get re-elected for another term, but kuna vile hapo along the way alichange nationality akaacquire French passport kama umecheki.
Ah, two terms limit. So alichange.
So hii ni kama sasa
Hiyo Madagascar, tuseme Madagascar. Tena after hiyo election, 2 years amerun, akachange akakuwa ni French.
yeah. So hiyo ikamweka tena, it enabled him to be on the ballot again.
Shie.
Now sasa I think ndo hiyo ana run the third term, right? Yeah.
Up to that time.
So pia inamwangukia kiplan na alikacheza.
We. Hapo alikacheza.
But how, okay, itakuwa dual, right? Dual citizenship.
Dual citizenship, eh.
Because if you are not citizen of that country, how would you vie to be the president?
By the way, by the hapo.
So kuna vile tu alicheza dual.
Yetu inaweza kubali. Kasonga anaweza kuja tuambie ni Muganda after 2 years, for 10 years. Yeah. I think yetu inakuanga specific, lazima ukuwe na Kenyan by birth.
Yeah, should be a Kenyan citizen.
Ah, so by the way hiyo Madagascar siko sure. Mtacheki tutaya hapo hivyo hivyo unaweza kuna dual citizen.
Yeah,
So akarudi tena ni third term. So vile kamenuka ndio I think part of it anafaa kutake responsibility. 10 years ndio fix maji na stima, msee unafanya nini?
yeah. Noma hiyo.
Tungoje, hizo hata kaa ni nini umekaa sana.
Eh,
So far amedissolve the government na ka apology.
Anyway, tutakuwa tuna update vile kunaendaenda. Wacha tuone kama watu watatulia na action taken, na pia hizi accountability kama kuna wase watakuwa arrested.
Yeah, man.
So tuko tuwapeleka hapo na rada.
Yeah.